Tuweze kujua yale ambayo ni mapenzi yake Maulana. Basi mnakaribishwa nyote, hakuna mtu ambaye anabaguliwa. Haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, wewe ni wa dini gani, wewe ni wa kabila gani, maadamu unapenda habari za Mungu unahusishwa katika sehemu hii ambayo tunachimba na kuchimbua maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Mnakaribishwa nyote na hakuna mtu yoyote ambaye anayebaguliwa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18. Biblia inasemaje?
Inasema 1:18, kitabu ni cha Isaya.
Ndiyo. Aha.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Njooni tusemezane. Njooni tusemezane. Njooni tusemezane, asema Bwana. Njooni tusemezane. Kujeni tuongee. Kujeni tuzungumze. Wakati tutakapokuwa tunazungumza, tunaweza tukalainisha mambo ama tofauti ambazo zinapatikana katika kuamini, tuweze kuzirekebisha, tuweze kuwa watu wa kundi moja, watu wa nyumba moja, walio ndani ya imani moja, kwa sababu hakuna imani mbili. Kama vile kuna Mungu mmoja, ndivyo kuna imani moja. Kwa hivyo kile kinasababisha tuweze kuingilia imani, imani tunazoingilia ni imani ambazo ni za kutengenezwa, man made faith, imani za kutengenezwa na watu, ibada za kutengenezwa na watu. Lazima tuokoe watu wa Mungu walio ndani ya imani hizo. Tunasema imani yebuyebu, imani badia, imani za kutengenezwa ambazo Mungu hajaamrisha watu wakuwe ndani yake. Kwa hivyo tunapokuja hapa tunaweka wazi hili ndilo la kweli na hili si la kweli. Baadaye wewe unafanya uamuzi, ufuate mahali kuna ukweli ama ufuate mahali kuna uongo. Hapo ni wewe utaamua. Sisi hatuwezi kukuamulia. Sisi kazi yetu ni kusema, wewe usikilize, iwe ushuhuda kwako kuwa ulisikiliza. Na tunaposema leo tuna mjadala, ni kweli, hatudanganyi. Na sababu ya kuwa na mjadala ni baada ya watu kutolewa, baada ya watu kuondolewa, Mungu wa kweli akaondolewa katika ibada. Baada ya Mungu wa kweli kuondolewa katika ibada, ibada akaigizwa Mungu badia. Wamembatiza leo, wanamuita Mungu wa Trinity, ambaye ameunganisha makanisa yote ya kipagani ama makanisa yaliyoanguka. Usije ukaona mahali popote kwa sababu pameandikwa kanisa ukadhani kuna ibada ya kweli inaendelea ndani. Hapana, ibada ya kweli ina kanisa moja duniani. Usifikiri kuna kanisa mbili. Kuna kanisa moja peke yake, na kanisa hilo moja sio kanisa moja la hapa katika hii radi ya Wameru. Hapana. Ukiona kanisa hapa la Wameru peke yao, ati hata kuongea wanaongea Kimeru. Akija mtu mwingine ambaye si Mmeru anakuwa balaa kuelewa ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu inawezekana ni kanisa ambalo limeanzishwa hapa Meru, kuna kanisa limeanzishwa Ukikuyuni, kuna kanisa limeanzishwa Ujaluoni, lakini kanisa la Mungu si la Meru, si la Wakikuyu, si la Wajaluo, si la Waluhya. Hiyo futa kabisa. Kanisa la Mungu lina kabila, lugha na jamaa. Ndio naona tunapokuja na ujumbe hapa, hatuwezi kuja na ujumbe wa kabila fulani. Msomaji, nisaidie Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6. Sikiliza andiko hilo linasema nini?
Kisha nikasikia sauti nyingine inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu
Ndio. Huyu malaika anaruka angani, anaruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele.
Unaona, ana injili ya milele, sio injili ya panda mbegu. Pokea makonteina kutoka China. Maana leo watu wana injili ingine, pokea, pokea, tabarikiwa, utainuliwa. Lakini huyu malaika huyu anayeruka angani anabeba injili ya milele. Wanasema wazungu everlasting gospel, injili ya milele, injili ya kuokoa. Na injili ya kuokoa tutakuja tuangalie huko mbele, sio injili ya kupembelezana, hapana, ni injili inayokata. Huwezi kuja kuhubiri alafu sikia watu wasema leo tumefurahi sana. Hiyo lazima injili iwe na kasoro, kwa sababu injili ya kweli ni injili ya milele ya kuokoa. Na mahali mtu anaokolewa lazima atolewe sehemu fulani aingie sehemu fulani. Soma andiko malizie.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Maliza. Alafu nani? Aha. Aha. Kumbe injili hiyo inahusishwa watu wa kabila, lugha na jamaa. Wanahubiriwa nini?
Inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasemaje? Lazima watu wamche Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, aliyezifanya, aliyezifanya yeye zifanya na nchi.
Rudia tena, msujudieni ndio waliozifanya, waliofanya. Msujudieni aliye mbingu. Hapo ndipo anapatikana Mungu wa kweli anayefaa kuabudiwa. Mungu wa kweli anayefaa kuabudiwa. Ibada ikitolewa hapo, hiyo ni ibada haramu. Hata muwe mna kwaya 10, hata muwe mnatoa zaka na sadaka, hata muwe mmejenga nyumba ya ghorofa, hata iwe katika kanisa yenu kuna magari, maadamu hamjamwabudu Mungu wa kweli, hamjafanya ibada kwa Mungu wa kweli, hiyo ni ibada haramu, na walio ndani wanafaa kuokolewa, watolewe katika sehemu hiyo, wapelekwe katika sehemu ambayo wanaabudu Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. Hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 9 na 10.
Inasema 1:9-10 kitabu cha Thesalonike wa kwanza, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu,
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo. Aha. Kama kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaachana na sanamu.
mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai
Aha.
wa kweli, wa kweli
Mungu aliye hai. Kumbe watu wakiacha sanamu wanamgeukia
kweli,
Mungu wa kweli aliye hai.
aliye hai.
Huyu Mungu wa kweli aliye hai ndiye tunayemtangaza, na haelezewi na wanabiolojia, anajieleza yeye mwenyewe, haelezewi na wasomi, anajielezea yeye mwenyewe. Lakini leo katika makanisa ya leo kuna Mungu tofauti na huyu aliyeingizwa na wanabiolojia, akaingizwa kwa makanisa ya leo, madhehebu ya leo. Ndio naona katika madhehebu ya leo wako na Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu Roho kwa Biblia hapatikani. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana hakuna Mungu Roho. Huyu Mungu Roho ameigizwa katika mlango wa nyuma na ameigizwa akiwa ndani ya fundisho la Utatu Mtakatifu, Trinity God. Hilo linaitwa pagan doctrine, fundisho la upagani ambalo leo limeshikiliwa na madhehebu ya leo.
Ukitaja tu Trinity, ukaikataa Trinity, umegusa madhehebu karibu yote. Wamekubatia Mungu wa uongo wakidai ya kwamba ni yule ambaye anapatikana ndani ya Biblia. Abadan, Mungu huyo ambaye ameshikiliwa leo katika madhehebu ya leo kwa Biblia hapatikani. Huyo anawakilishwa na Mungu ambaye aliabudiwa zamani wakati wa Eliya, alikuwa anaitwa Baali, ambaye Eliya alitangaza watu wapande mlimani ili kujulikane ni nani anafaa kuabudiwa. Hata leo kuna Eliya wa leo, lazima watu wapande mlimani ili tujue ni nani wa kuabudiwa, Mungu wa kweli wa Biblia ama Mungu wa utatu wa madhehebu ya sasa. Wale ambao tungewategemea tulikuwa tunasema wanaitwa Waadventista wa Sabato, na wao wamenaswa huko huko, wamenaswa huko huko mahali watu wanaposungukia mzoga. Yaani anasema mahali kuna mzoga wanakutana tai hapo ndani. Ili fundisho la utatu, huo ni mzoga. Madhehebu yote yameungana hapo ndani, madhehebu yameungana hapo ndani. Nataka niwaambie watu hapa Meru, usipotoka kwa Mungu wa utatu na ukatoka katika ibada ya Jumapili, haya mambo mawili haya, ndugu yangu, na unisikiliza vizuri, Mungu wa utatu na ibada ya Jumapili, hapo ndipo kuna mzoga, mahali ambapo dini zote za kipagani zinakusanyika hapo ndani. Ukubali ukatae, na kama unapinga, mimi ningeomba mtu yeyote anayepinga atokelezee, atokelezee na asiwe na hasira na asiwe na kejeli, atokelezee leo. Kama vile nimesikia kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kang'etu, ni mzee anafaa kuheshimiwa na pia anatakikana pia yeye kusikilizwa, na ndio naona tukampea nafasi, njoo utetee hoja zako, njoo utetee hoja zako, ingawa tulikuwa tumeagana tuanze mapema, na kama amefika ni vizuri akuje. Kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda ni mtu kupewa uhuru wa kujieleza, na hamtawahi kuona mkutano kama huu. Watakuja waweke jukwaa, wataweka jukwaa yao, wataongezea vitu za kurebesha, watapiga injili yao na kuondoka. Lakini mtu ambaye ana swali hatawahi kuuliza na hataruhusiwa. Mkutano pekee unayepea watu uhuru wa kuuliza swali ama kutoa hoja zao ni mkutano huu, hakuna mwingine utapata mikutano kama hiyo. Kwa hivyo leo tunapotangaza Mungu wa Biblia, tunamtangaza vile anajieleza. Wewe unataka kuniambia, hebu nisaidie Kutoka 20 mstari wa 3. Mungu aseme vitu kama hii, alafu baadaye asahau atutumie Mungu mwingine. Ati baadaye Mungu akatuma Mungu mwingine anaitwa Mungu Mwana, akatuma Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Huo ni upagani ndugu zangu. Kuna kitu kama hiyo? Kwanza huyo Mungu anaitwa Mungu Roho is the devil, ni shetani. Yaani shetani aliingizwa kanisani anaitwa Mungu leo, Mungu Roho anaabudiwa na makanisa ya leo. Ndio naona wengine wanaambiwa receive Mungu Roho, akiwaingia anawaangusha chini. Wengine akiwaingia wanaongea kana kwamba wamenyongwa. Wana wengine nani huyo anawanyonga? Ni huyo pepo ambaye ameingizwa kanisani akiitwa Mungu Roho. Soma andiko hiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, ila mimi, ila mimi, ila mimi.
Ila sisi, ila sisi, ila sisi. Kumbe andiko linasema
Usiwe na miungu mingine mimi, mimi.
ila, ila. Tukisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hiyo inakuja mimi ama sisi?
Inakuja sisi, mimi, si sisi.
Na Biblia si sisi. Sasa baadaye wanaleta theolojia ya ajabu, wanakuambia 1 plus 1 plus 1 equals 1. Wewe tafuta mtoto wa nasari, mpe hiyo hesabu 1 plus 1 plus 1, umwambie ni 1. Huo mtoto utakuwa umempoteza. Siku gani 1 plus 1 plus 1 ilikuwa 1? 1 plus 1 plus 1 equals 3. Sasa semeni mko na miungu mitatu. Ile kitu mnafanya ni kuibatiza majina. Moja, Mungu Baba; pili, Mungu Mwana; tatu, Mungu Roho. Hiyo ni miungu ya madhehebu ya leo. Kwa Biblia haipo.
Kwa Biblia haipo. Ndio tunaomba wachungaji wote wacha kanda yetu waungane na wachungaji wengine, kwa sababu somo hili linawaunganisha wachungaji wote, awe ni Msabato, awe ni Mprotestanti, awe ni Mlokole. Hili ndio fundisho linawaunganisha, inaitwa ecumenism, fundisho ambalo linaunganisha makanisa yote ya kipagani. Ndio usifikiri kuna fundisho lingine. Kama wewe unaamini utatu, ati kuna Mungu wa utatu ama ibada ya Jumapili, wewe ngojea utapata cha mtamakuni. Hizo ni ibada badia, ibada za kutengenezwa na watu. Ibada ya Jumapili imekaliwa chini ikatengenezwa. Mungu wa utatu amekaliwa chini akatengenezwa. Alafu baadaye badala ya muabudu ibada ya Biblia yenye Mungu ameamrisha, mnaingia ibada za kutengenezwa na watu. Watu wakakataa, wakakaa akina Konstantino wakapitisha ibada ya Jumapili, baadaye wakapitisha Mungu wa utatu. Uko na kitabu cha historia hapo? Nisaidie ukurasa wa 225.
Remain the official residence of the Popes.
Kama wewe kuna ibada ya Jumapili umeweka kwa akili, ujue umepotea kama wapotevu wengine. Usiwacheka Waislamu na wewe unaenda unafanya ibada ya Jumapili hata hapo tucheka Waislamu. Wewe na Waislamu hakuna tofauti, umepotea nyote. Hakuna wa kucheka mwingine. Na kama una swali, ndio hii kiti hapa. Usifikiri naongea kama nimejificha. Ndio hii kiti, uje swali. Mkutano wetu uko na uhuru. Hiyo ndio hiyo kiti, Biblia iko hapo. Na ukiona hii Biblia yetu si ya kweli, kuja na ya kwako, hata ya Kimeru. Uone vile itakavyokufanyia maneno hapa. Soma hiyo, inasemaje?
Remain the official residence of the Popes.
Atengemei
The official residence of the Popes.
until Aha.
The 14th century. Constantine also declared.
Atenani?
Constantine also declared.
Atenani?
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Ndio. Nani alideclare Sunday iwe public holiday?
Constantine.
Ni nani?
Constantino.
Akadeclare Sunday iwe
a day of rest for the service of God.
Kumbe yule aliweka Sunday iwe siku ya service of God anaitwaje?
Constantine.
Haya, sasa soma kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 15.
Inasema
Ndio utaona watu wamekataa Mungu wa Biblia, wanataka Konstantino. Wamekataa Mungu wa Biblia, wanataka Mungu wa wapagani. Soma hiyo andiko.
Kazi itafanywa siku sita.
Mungu alisema kazi itafanywa Na siku ya kwanza, hata ukiangalia kalenda yako, siku ya kwanza ni Sunday.
siku sita.
Hata watoto wa shule wanasoma hivyo, Sunday, Monday, Tuesday. Wewe unataka kuniambia Sunday iwe siku ya kwanza, alafu Sunday iwe siku ya saba? Inaingia kwa akili? Ndio unaona wewe saa yako ikiandika moja unasema saa saba na ulienda shule. Moja inaweza kuwa saba, saba inaweza kuwa moja. Kwa nini saa yako isiandike saba useme saa saba? Kwa nini saa yako isiandike moja useme saa moja? Kwa sababu wewe unadraiviwa akili, si wewe unajidrive, unadraiviwa akili. Ndio naona Mungu alisema siku ya saba, Konstantino akasema siku ya kwanza. Sasa watu badala wakubali Mungu wanakubali Konstantino. Wanafanya ibada Sunday ambayo ni siku ya kwanza, na Mungu ameweka siku ya saba. Sasa kwa nini tusifuate hiyo ambayo Mungu amesema? Why? Wewe unakuja utetee uongo, maana ulizaliwa ukapata uongo. Sasa unatetea uongo uliopata ukizaliwa. Soma Biblia. Soma Biblia ujue hakuna mahali Mungu amewahi amrisha ibada ya Jumapili, hakuna. Na kama kuna mchungaji anapatikana kwa kijiji hiki anaweza tetea ibada ya Jumapili biblically, atokelezee. Jua linawaka, ni mchana, si usiku. Sijaongea usiku ama kwa choo ama kwa msitu. Ikifikia ni mambo ya Mungu, hakuna mchezo. Ni tukae hapa tuache Biblia iongee. Nyamaza, nyamaze, Biblia iseme. Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema kazi itafanywa siku sita.
Kazi itafanywa alafu
siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Siku ya ngapi?
Ya saba.
Siku ya ngapi?
Ya saba.
Alafu
ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
ndio, Ndio.
Kila mtu kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake Atauawa.
ati atafanyaje? Kumbe wakiuawa wezi, wakiuawa washerati, Wenye kufanya kazi siku ya Sabato watafanyaje?
Watauawa.
Mtahepa mkiingia pande gani? Ni wapi mtaingia wapi mkijificha? Ama hilo andiko tulifute kwa Biblia? Hilo andiko tulitoe kwa Biblia? Abadan, haiwezekani. Hilo ni andiko la Biblia. Ibada ya Mungu iliwekwa siku ya Sabato ambaye ni Jumamosi, sio Jumapili. Jumapili ni ibada ya nani? Ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Baadaye wakamweka Mungu wa kipagani. Msomaji, uko na katekisimu?
Mwalimu, Ndio.
Katekisimu uko naye?
Ndio.
Nisaidie ukurasa wa 16 na 17. Huyu ni Mungu ambaye ameunganisha makanisa yote ya Babeli. Ukiona kanisa iko na Trinity, jua hiyo ni Babeli. Usipote kitu kingine, hiyo ni Babeli. Ukisikia kanisa yoyote wana Mungu Baba, wana Mungu Mwana, wana Mungu Roho, ujue umepotea kama Muislamu tu. Hakuna tofauti. Msemaji, hebu nisaidie hiyo katekisimu.
Mwalimu,
Nasemaje?
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ukurasa wa 16. Wanasemaje?
Utatu Mtakatifu.
Ati nini?
Utatu Mtakatifu.
Mkikuyu anasema Utatu Mutheru. Utatu Mutheru. Ehe.
Katika imani ya Kikristo ya Katoliki, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ndio. Ni nini? Alafu nani?
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Alafu alafu Hizo ni Mungu ngapi?
Mungu tatu.
Hizo ni Mungu ngapi?
Tatu.
Aha, alafu anasemaje hapo chini?
Walakini kuna Mungu mmoja tu.
Na wametaja ngapi?
Watatu.
Na wanasema kuna Na wametaja ngapi?
Mmoja. Tatu.
Yaani hata akili kidogo tu inatumia kukula nao githeri inaingia hapo?
Haingii. Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Ndio. Kumbe hata hawaelewi.
Hawaielewi.
Alafu leo utaona mtu ambaye atanataka atetee fundisho ambao hata wenyewe hawaelewi, hawawezi eleza. Wanasema hata sisi hatuelewi, ni fumbo. Wako na Mungu ambaye ni fumbo, hawezi elezeka. Biblia ina Mungu wa saburi hiyo. Msomaji nisaidie Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi
Sasa tunahubiri hapa
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, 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 Mwana na Roho Baba.
kama hii kidole, alafu aliye na Mungu wa katekisimu wa Biblia. Unaona ni kama mbingu na dunia. Na huyo ndio huyo wa katekisimu ndio mko naye kwa kanisa. Mkiwa naye kwa kanisa, mko na ndani hapo mwingine anaitwa Mungu Roho. Kwa Biblia kuna Roho wa Mungu. Kwa Biblia kuna mwana wa Mungu. Na kwa Biblia kuna Mungu anaye mwana, anaye roho wake. Lakini huyu mwingine anatuma Mungu mwingine, anatuma Mungu mwingine. Huyo ni Mungu wa kipagani. Sasa nadhani ya kwamba sijui kama ule mzee amefika ama ndio hii gari yake, sijui. Ni basi atokelezee. Mzee karibu. Mweke kiti hapa mahali anaweza kaa, mjadala uanze. Na mnakaribishwa nyote mje mjifundishe. Mjifundishe na mahali kama hapa hapataki ushabiki. Chukua kalamu na karatasi. Hapa ni mambo mawili, mauti ama uzima. Wewe kuja hapa ukiwa shabiki utapotea milele. Lakini ukija hapa ukitaka kujifundisha, utatoa elimu yenye hakuna shule utapata elimu hii. Na hatukulipishi bure bure. Ama kutoka tukuja hapa kuna mtu tumeomba pesa. Haya. Inakuwaje? Sina naambia mweke kiti moja pale ambapo anakaa hapo hapo. Alafu mwenyekiti, nilikupa microphone. Utuongozee mkutano wetu bila upendeleo. Usipendelee. Alafu wale wanaongea, tumia hekima, tumia maneno mazuri, wacha kejeli, wacha matusi. Hapa watu wengi watakuja kusikiliza walio na adabu zao, wanataka elimu na Biblia iachwe izungumze. Biblia iko hapa. Kwa hivyo karibuni sana. Asante. Nafikiri ni kuwekewa muda alafu munakasha uanze rasmi. Karibu sana. Yo, angeti. Ni wewe. Bali mtumishi. Asante. Karibu, karibu, niko sawa, niko sawa.
Okay, asante. Watu wa Mungu, tunaomba tena tuchukue nafasi hii ili kwamba tuwakaribishe kwa ajili ya mdahalo ambao tunaenda kuanza hivi sasa na hivi karibuni. Tunashukuru kwa ajili ya Mwalimu Kang'ethu kuweza kufika kwa ajili ya mdahalo. Watu wa Mungu, ukweli ama maandiko yanataka watu wajasiri ambao wako tayari kutetea imani. Hata Paulo alitetea imani akiwa upande mbaya, lakini wakati alikuwa anaitwa Sauli, hatimaye alipojua ukweli vile ulivyo, hiyo juhudi na hiyo ujasiri alikuwa nayo kutetea, hata ingawa hakuwa anatetea ukweli, baadaye alikuja kutetea ukweli akiwa upande mzuri. Kwa hivyo wakati huu tunapoingia kuweza kuangalia mada kuhusiana na utatu na uungu, hipi ndio fundisho la kweli la Biblia? Basi nachukua fursa hii ili niwakaribishe, na kabla sijawakaribisha, kuna wale ambao labda wako na dhana katika mawazo yao ya kwamba mambo kama haya ya mdahalo ama kujadiliana maandiko hayafai. Naomba nipe andiko moja, alafu niweke utaratibu wa jinsi gani tutaweza kuendelea katika mdahalo. Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 18 na mstari wake wa 28.
Inasema 18:28, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Naam, inasema nini?
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Maandiko yanasema ya kwamba aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa.
kwa maneno ya maandiko, kwa maneno ya maandiko,
Ati nini? Kwa hiyo alipokuwa anashinda, nini alikuwa anatumia?
maandiko,
Alitumia maneno ya maandiko.
akionyesha ya kuwa Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo.
Ati nini? Ati nini? Maana yake, maana ya Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kwa mujibu wa andiko hilo, aliyekuwa anatetea kwa hoja za maandiko alikuwa anataka kuonyesha Yesu ni nani kwa Mungu. Na ndiyo pia mada tuko nayo hata masaa haya. Tunataka kuangalia, je, swala la utatu na uungu ni gani kwa katika Biblia? Na hivyo sijui nani ndiye ataanza ndio nijue yeye aanze. Asante. Kwa hiyo nafahamishwa Mwalimu Ndacha ndiye atakayeanza, kisha Mwalimu Kang'ethu ataweza kuingia pia atetee mada, alafu hatimaye tutakuwa na kusawasisha, alafu kisha kutakuwa na sehemu ya maswali. Kwa hiyo kwanza tunaanza dakika 20 20, baadaye kutakuwa na dakika 10 10 za kusawasisha, hiyo ni dakika 30, alafu kisha kutakuwa na kipindi cha maswali pande zote mbili, na maswali yatajibiwa pande zote mbili. Kwa hiyo ningependa kwanza nitie dua, alafu nimwalike Mwalimu Francis Dacha kwa ajili ya kusomesha mada. Basi wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetujalia kwa ajili ya mdahalo. Tunaomba ili kwamba tunapoangalia ukweli uko wapi katika maandiko, Bwana uwe pamoja na kila moja, saidia watu wako kupambanua ukweli na uongo, na kisha hatimaye watu wako wafanye uamuzi kufuata ukweli. Jina lako litukuzwe tunapoanza tamati. Bwana utujalie ili kwamba tuwe na utaratibu wa kimbingu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Hapa tutafuti ushabiki, tunatafuta ukweli ueleweke. Kwa hiyo tusiwe na ushabiki, tunataka ukiwa na hoja utakuwa na kipindi cha maswali, hata ukiwa na swali utapewa nafasi ya kuuliza swali. Kwa hiyo tuna ushabiki, tunataka tuweze kuhakikisha na kukubali ya kwamba Biblia na Biblia izungumze, maana wote tulio hapa tunaamini Biblia na tunakubali Biblia. Kwa hiyo kama unakubali Biblia, basi turuhusu Biblia iongee. Kwa hiyo karibu mwalimu, dakika 20. Baada ya kukamata mic, baada ya kusalimia umati, basi wakati unaanza nitakuwa nakuwekea muda. Karibu.
Haya, asante kwa nafasi hii. Na kama vile mwenyekiti amesema, mkutano wetu ni kutoa elimu na hatutafuti ubabe ama ushabiki. Hakuna kikombe ambacho kiko hapa tunashindania Ya kwamba kuna mtu atamaliza achukue kikombe, lakini tunatoa elimu kwa jamii wasije wakapotoshwa. Leo tuko na mjadala baina yetu sisi na mtumishi Kang'ethe, na sababu ya kuweka mjadala huu hadharani ni kwa sababu kile ambacho Kang'ethe anafundisha ni somo linalofundishwa na madhehebu mengi ya Kikristo. Kwa hivyo si somo ambalo ni la kwenda kulijadili kwa nyumba, ni somo ambalo tumeona tuliweke hadharani ili watu waweze kuelewa bichi na bifu mahali imefichika. Sasa kile ambacho tunataka tujadili leo ni kuhusu Mungu wa Biblia ni nani? Mungu wa Biblia ni nani? Kwa sababu kwanza kumuelewa Mungu ama kumjua Mungu, hapo ndipo wokovu unapatikana na ndipo uzima wa milele unapatikana. Na kwa kumjua Mungu kunasaidia wewe usije ukatumikia miungu. Usipojua Mungu unayemwabudu utajipata kwa miungu mingine. Kwa hivyo Mungu tunamuelewa vile amejieleza ndani ya maandiko matakatifu. Msomaji, naomba uanze na andiko hili katika Yohana 17 mstari wa 3.
Na uzima wa milele ndio huu,
Ili andiko lisiongezwe wala lisipunguzwe, linaeleweka vile limeandikwa. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Mungu wa pekee wa kweli. Alimtuma Yesu. Mungu wa pekee wa kweli alimtuma Yesu. Na uzima wa milele ni kumjua yeye na kumjua Yesu aliyetumwa na yeye. Hapo ndio uzima wa milele. Hilo andiko limesema hivyo. Kwa hivyo ningetaka kwanza nieleweke. Ya kwanza, jina Mungu. Jina Mungu katika Biblia linatumika katika njia mbili. Jina Mungu katika Biblia linatumika katika njia mbili. Linatumika kumuita Mungu aliye peke yake, Mola, na pia linatumika kumuita mwingine aliye na asili yake na ni mwanawe. Kwa hivyo ningeomba nithibitishe madai yangu kwa aya. Msomaji, Waibrania 1:3 na 4.
Mwalimu, 1:3 mpaka 4, kitabu ni cha Ibrania.
Ndiyo.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika 1:3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Inasemaje? Ndiyo. Yesu sasa ndiye anaongelewa hapo. Yesu ni mung'ao wa utukufu wa Mungu, na Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
na chapa ya nafsi yake, akichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, amefanyika, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika,
Ndiyo. Maliza. Yesu amefanyika mbora kupita malaika.
kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu ana jina amerithi, na jina hilo ni tukufu. Hilo jina Yesu amerithi, kuna yule amerithi kwake. Andiko linasema Yesu amerithi jina tukufu. Sasa ningeomba unisaidie Waibrania 1 mstari wa 8 na mstari wa 9. Kwa hivyo Yesu kumuita Mungu hiyo iko sawa, kwa sababu jina hilo ana haki ya kulitumia, maana ni jina la baba yake. Lakini Yesu kuitwa Mungu hakufanyi yeye awe Mungu na batu ate nafsi ya pili ya Mungu. Hapana, huo ni uongo wa utatu. Yesu hata akiitwa Mungu anabaki kuwa mwana wa Mungu, hageuki anakuwa Mungu na batu, kama vile fundisho la utatu linavyofundisha. Kuita Yesu Mungu mwana na kumuita Baba Mungu Baba, hiyo ni kumweka Yesu kuwa nafsi nyingine sawa na nafsi ya kwanza. Hiyo si Biblia, na Biblia haifundishi hivyo. Ndio maana katika aya hii imesema Yesu amerithi jina. Soma andiko hilo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa Mungu anasema habari za mwanawe.
inasema kiti chako cha enzi Mungu,
Inasemaje? Kiti chako cha enzi nani?
Mungu,
Kumbe Mungu amemuita mwanawe, akamuitaje?
Mungu,
Kwa akili hiyo wana utatu, wanaweka Mungu wawili hapo. Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Ni kama vile mimi ni mwanadamu, mtoto wangu pia ni mwanadamu kama mimi. Sasa siwezi kusema mtoto wangu ni mimi, haiwezekani. Mimi ni mkubwa kuliko mtoto wangu. Kwa hiyo mtoto wangu hata kama ni mwanadamu kama mimi, hatageuka awe mimi, anabaki kuwa mwanangu milele, na ana haki ya kutumia jina langu. Ana haki ya kutumia jina langu, lakini mtoto akiitwa jina langu hawezi kuwa mimi. Na hiyo ndio inawachanganya wana utatu. Wanadhani Yesu kuitwa Mungu amekuwa sawa na Mungu mpaka umri wake. Sasa akiwa sawa na Mungu mpaka umri, atakuwaje mwana? Si atakuwa ndugu yake? Soma mstari wa 9.
Umependa haki,
Sasa Mungu anamwambia mwanawe, umependa haki, umechukia maasi.
umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako, kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Ati amefanyaje? Kumbe Yesu ni Mungu na ana Mungu wake. Kwa nini andiko lisema hivyo? Kwa sababu ni Mungu kwa asili, nature. Maana ni mwana amezaliwa. Kwa hivyo chanzo cha Yesu ni Baba, ni mwana wa Baba. Msomaji, waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 3 inasemaje?
Mwalimu, inasema neema na rehema
Neema na rehema na amani.
na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba, mwana wa Baba,
Ndio ati kumbe Yesu Kristo ni mwana wa, si Mungu na batu, ni mwana wa, lakini wana utatu wanasema hata si mwana, ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu.
Baba, Baba ni Mungu namba 2.
Hiyo kwa Biblia haipatikani. Kwa Biblia kupatikani Mungu mwana, ni andiko moja peke yake katika Union Version ambaye tafsiri yake kutoka kwa Kiingereza haiko sawa. Andiko hiyo ni gani? 1:18 Yohana Injili. Hiyo andiko ukiisoma kwa Kiingereza, King James Version, inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, mwana mzaliwa pekee, begotten son, yule ambaye ameona Mungu ni Yesu peke yake, maana ni mwana wa Mungu, amemuona Mungu.
Inasema
Sisi hatujaona Mungu, lakini Yesu amemuona Mungu kwa sababu ni mwana. Soma hiyo.
hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee.
Ndio. Unaona hiyo? Hiyo hapo ndio kiterenge, ndio msitu ya wanautatu hapo kujificha. Sasa naomba unisomee hiyo hiyo aya King James Version.
No man has seen God at any time.
Ndio.
The only begotten Son, begotten Son.
The only, huwezi kutafsiri only begotten son awe Mungu mwana. Hiyo tafsiri bovu. Tafsiri ya kweli begotten son, mwana mzaliwa pekee. Sasa Yesu anapoongea katika Yohana 10:30 anasema mimi na Baba tu umoja, si mmoja hivi. Unaposikia umoja, Kiingereza inaweka R1, R1, sio S1. Yesu na Mungu ni watu wawili, lakini Yesu na Mungu wana umoja, si ati kwamba ni mtu mmoja. Ati Yesu na Mungu ni mtu mmoja. Yesu ni mwana wa Baba, wana umoja, hawagombani. Kwa sababu gani? Takuonyesha baadaye. Soma hiyo.
Inasema mimi na Baba, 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 umoja, umoja.
Inasemaje? Yesu anasema mimi na mimi na mimi na tu tu. Inasema tu mmoja.
Hapana, tu umoja, umoja.
Inasemaje? Tu. Sasa hapo ndipo watu wengi wamechanganyikiwa, wanadhani ya kwamba Yesu na baba yake ni mtu mmoja. Hapana, Yesu na baba yake wana umoja, R1 not S1. Hiyo zingatia hiyo, zingatia hiyo kabisa. Unaona katika waraka wa kwanza wa Yohana 8:5 mstari wa 8, wengine wameweka msitu hapo, wanasema kuna watatu washuhudia mbinguni. Mbinguni hakuna miungu mitatu. Andiko linasema wako watatu. Sasa wewe unatuongezea miungu mitatu mbinguni. Wewe ukituambia basi wako watatu, sawa, nani na nani? Sio kuweka miungu mitatu kwa sababu andiko linasema wako watatu. Hebu soma andiko hiyo, inasemaje?
Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba,
Wapi? Nani? Biblia inasema Mungu Baba?
Hapana.
Imesemaje?
Baba, Neno, Neno na Roho Mtakatifu.
Wa pili? Aha. Imesema Mungu Roho. Kwa hivyo kuna watatu
Mtakatifu mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu.
wa pili, watatu. Hapo kuna miungu mitatu?
Hakuna.
Sasa tunamuuliza Yesu sasa, wewe Yesu, kwa sababu Mungu anasema, hebu nisaidie 17:5 kitabu cha Mathayo. Mungu anasema msikieni Yesu. Kama kuna mtu anafaa kutueleza Yesu, kama kuna mtu anafaa kutueleza Mungu ni nani, tujifunze kwa Yesu, sio kwa wanatheolojia wanakuja kutuletea miungu mitatu, at the Trinity God. Mungu anakaa na vichwa tatu, alafu wengine anasema si vichwa tatu, wako watatu, mmoja pale, mwingine pale, mwingine hapo. Sasa hiyo si ni Mungu tatu? Na Biblia inasema kuna Mungu mmoja tu. Soma andiko.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Aha. Likasemaje? Ikasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Kumbe Mungu alisema Yesu, Yesu ni mwanawe, sio Mungu mwenzake, ni mwana.
Asikiwe, mpendwa wake, mwanawe,
Alafu akasema tumusikia Lile andiko limesema wako watatu, wa kwanza, wa pili, watatu, Sasa tumuulize sasa Yesu, katika watatu hawa wanaoshuhudia mbinguni wote ndio Mungu ama Mungu ni nani?
yeye. Watatu, Baba, Neno, Roho Mtakatifu.
6:27 Yohana inasemaje?
Inasema 6:27, kitabu ni cha Yohana.
Asikiliza Yesu akisema,
6:27 Yohana, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Yohana, ndiyo, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa.
ndiyo, ambacho mwana wa Adamu atawapa.
Kwa sababu huyo ndiye, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, kwani ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu, Mungu
Kwa sababu hiyo, kwa sababu huyo. Rudia tena, rudia tena. Nani? Ati kumbe Yesu ametiwa muhuri na yani, na kuna watatu washuhudiao, wa kwanza, kumbe Baba ndiye Neno ni mwana wa nani?
Baba, Mungu mbinguni, Baba, Mungu wa Mungu, wa Mungu.
Roho Mtakatifu ni roho wa nani? Sasa mimi nitashangaa kuona mtu asimame na microphone alafu aanze kutuambia sasa si hivyo, si hivyo, ati kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho equals one God. Hiyo ni hadithi ndugu zangu, kwa Biblia haiko. Hiyo ni dogma imeingizwa na wachungaji walioenda theolojia, sio Mungu kafundisha. Fundisho la Trinity, miungu mitatu, na uelewe, mimi sijapinga kuna Mungu, sijapinga, na sijapinga Yesu ni mwana wa Mungu, sijapinga, na sijapinga Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, sijapinga. Kile nimepinga na ile itakayekuja Kangetu, ukija utoe maandiko ya kuonyesha Yesu ni Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu Roho. Kwa hivyo mbinguni kuna Mungu watatu. Hiyo ni kibarua nimekupea, na isikuje ho hey, ho hey. Andiko linaeleweka. Kwa mfano, naomba urudie wako ile wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi inasema 8:5,
Anzia kwanza 5 inasemaje? Hii inaitwa example. Mfano, example.
kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
Ijapokuwa wako waitwao miungu
ama mbinguni ama duniani,
ama mbinguni ama duniani.
kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi,
Kumbe kuna miungu mingi na kuna mabwana.
na wengi, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi.
Rudia. Maliza.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Ndio. Ukiwauliza watu wa Trinity, Biblia, watu wa Trinity, Biblia inasema kwetu sisi Mungu ni aliye.
Baba, Mwana na Roho. Baba, Baba, Mwana na Roho, mmoja tu, Baba.
Endelea na andiko.
Inasema yuko na Bwana mmoja
Kuna Bwana
mmoja, Yesu Kristo, ambaye vitu vyote vimekuwako kwa yeye huyo.
ndio. Maliza.
Lakini ujuzi huu, lakini ujuzi huu, lakini ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Rudia tena. Rudia tena. Kumbe kuamini kuna Mungu mmoja na Bwana mmoja.
Ujuzi huo haumo Kwa hivyo ukiona mtu anapinga usifikiri kuna kitu kingine, ni ujuzi huo hana.
ndani ya watu wote.
Ni ujuzi huo hana. Kuna Mungu mmoja aliye Baba, kuna Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa Baba, na ujuzi huo hauko kwa watu wote. Kwa hivyo kama wewe leo unaelewa kuna Mungu mmoja aliye Baba na Bwana mmoja Yesu Kristo mwana wa Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu amekufunulia kitu ambaye imefichika kwa wengi. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Warumi.
Mwalimu,
Warumi 8:9.
Inasema
sasa ukiulizwa Roho Mtakatifu ni nani ama Roho Mtakatifu ni nini? Maandiko yanasema, unajua watu wa Trinity wanafanyisha maandiko somersault. Somersault ni kupinduanisha chini juu. Anasoma kwa mfano, acha nikuonyeshe somersault ya andiko moja. Ile 24 Yohana, nikuonyeshe somersault ya wana utatu.
Mungu ni roho.
Soma somersault.
Mungu ni roho, ni Mungu.
Hiyo ndio inaitwa kufanyisha andiko somersault. Unaona, hiyo ni kufanyisha andiko somersault. Hapo imesemaje?
Mungu ni roho.
Wana utatu wakisoma Wanaanzia nyuma wanarudi
roho ni Mungu. Wanarudi mbele.
Sasa hiyo ni kupigisha maandiko somersault. Maandiko itaki hivyo. Andiko inasema Mungu ni roho. Kusema Mungu ni roho haijasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Hapo inaongelea Baba. Mungu ni roho. Mungu mmoja aliye Baba ni roho. Na si yeye peke yake roho. Msomaji, Wakorintho wa pili 3:17.
Mwalimu, Ye bali Bwana ndiye roho.
Kumbe hata Yesu ni Unaona?
roho.
Sasa ukigeuza nyuma upigishe somersault, roho ni Bwana, si ndio?
inakuwa roho ni Bwana. Ndio.
Na andiko linasema Bwana Ukipigisha somersault,
ndiye roho. roho ndiye Bwana.
Wewe ngoja uone kama itakuwa hivyo. Huwezi kutetea utatu bila hiyo somersault. Huwezi. Mpaka zipigie somersault, somersault, somersault. Ndio andiko, ndio fundisho liingie. Bure haiwezekani. Msomaji, sasa kile kinafanya tushindanie imani hii ni kwa sababu gani?
Mwalimu,
Yuda 3:4.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia kwamba ili niwaonye kwamba mushindanie imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu.
Wapenzi, ndio maliza, ndio walio Kwa nini?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Nani?
Makafiri.
Kumbe makafiri waliingia kwa siri, waliingia kwa siri, na ndio wameingia kwa madhehebu yote.
Kwa siri, kwa siri,
Kama kuna dhehebu naenda wako na miungu mitatu, ujue makafiri waliingia kwa siri wakabadilisha.
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, humkana yeye aliye peke yake Mola, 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 Bwana wetu Yesu Kristo.
kuwa nao humkana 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 na nani? Kwa hivyo kuna aliye na kuna nani?
peke yake Mola Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa kuja uchukue Yesu uongeze hapo ndani. Hapo kwa huyo Mola hizo lingine. Yesu huyu mwingine disappear. Unajua kusema Mungu anatengenezwa na nafsi tatu, kwamba Yesu huna, kwa sababu Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe. Sasa wana utatu ndio Mungu awe Mungu, lazima awe nafsi tatu. Sasa huyo mwanawe nani? Yaani ni fundisho baya ndugu zangu, hili ni fundisho baya, shida limekubatiwa na madhehebu yote. Sasa hili linaonekana kana kwamba ni la ukweli, ni la uongo, si la ukweli. Hilo fundisho si la ukweli kabisa. Msomaji, kwanza ninataka nirudie na ni watu waelewe kusema Baba. Hebu nisaidie 28:19 Mathayo, maana hiyo ndio misitu.
Basi nendeni mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba Mwana Mimi sikatai kwa Biblia kuna Baba, na sikatai kuna Mwana, na sikatai kuna Roho.
Kuna Roho.
Usije ukasema ati Baba, Mwana na Roho ndio nakataa. Hapana. Nakubali kuna Baba ndiye Mungu, kuna Mwana ni Yesu, kuna Roho Mtakatifu. Warumi 8:9.
Lakini ikiwa Roho ya Mungu anakaa ndani yenu, Mungu, Mungu.
Roho wa Roho wa Kwa hivyo mimi nikiulizwa Roho Mtakatifu nitasemaje?
Roho wa Mungu.
Ukiuliza wana utatu, Biblia, Nikiulizwa Yesu ni nani?
Mungu Roho, Roho wa Mungu.
16 16 Mathayo.
Inasema 16:16, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Mathayo. Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Yeye Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Nani? Kwa hivyo ukiulizwa Yesu ni nani, unajibuje?
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu,
Ukiulizwa Baba ni nani, unasemaje?
ndiye Mungu,
Ukiulizwa Roho Mtakatifu ni nani, unasemaje?
Roho wa Mungu.
Kwa hivyo wale wanasemaga Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, nyote ni wapinga Kristo. Nyote. Andiko ngoja tutampea mwenzake. Tutampea kwanza dakika 20 apate andiko moja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kunyeshe mvua ya makunguru. Kuna msomaji?
Mwalimu,
Ehe, dakika moja hiyo. Sasa hiyo dakika moja ambaye nimeibakisha, naomba nitoe andiko langu la mwisho, alafu niende nitulie pale kwa kiti, nimngojee mwenzangu naye anifundishe, maana nitakaa kabisa na kalamu na karatasi nikitaka elimu kutoka kwake. Nitataka msomaji 17:3 Yohana, nimalize kae.
mwalimu, na uzima wa milele ndiyo huu,
Nimerudia tena andiko hili, na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani na nani? Kuaminishwa kivingine kuliko hivyo, ujue umepotea ama umepotezwa. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na kumjua Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa kweli. Mungu awabariki na muendelee kujifunza maneno ya Mungu.
Okay, asante. Tunashukuru sana kwa ajili ya utulivu wa wasikilizaji na tunashukuru kwa ajili ya mwalimu kutumia muda vizuri. Naamini pia mwalimu mwenza ataweza kuzingatia muda vizuri, kwa sababu tunataka tuende na utaratibu huo wa kuzingatia muda. Mwalimu aliyetangulia ametumia dakika 19 na sekunde 43. Kwa hivyo mwalimu Kang'endu, wakati ni wako, hatutaki kupoteza muda. Mimi mwenyekiti tu. Walio pande huu na walio kila mahali ni wasikilizaji. Na ukiwa unasikiza, ukisikia swali imekuja kwa akili yako, wewe unajiandaa vile utakuja kuuliza swali. Maana tutakupatia nafasi ya kuuliza swali kwa mwalimu yeyote katika walimu wenye kufundisha. Kwa hivyo ukiwa na swali ujiandae kuuliza swali. Asante mwalimu, umekaribishwa sana. Ukisha kamata mic, ukisha salimia umati, nitakuwa baada ya kufanya hivyo nitaanza kuhesabia muda. Karibu sana mwalimu, Mungu akuongoze.
Asanti watu wa mji wa Kipkona. Mr. Ndasa, ubarikiwe sababu ya kunialika katika mkutano huu. Kulingana na maandiko, Biblia na roho ya unabii, ningeomba msomaji kwanza utuletee Timotheo wa kwanza 2:5.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Sawa, tuombe. Asante Mtakatifu Baba uliyeumba mbingu na ardhi, wakati huu twaja mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Tunapoingia katika maandiko matakatifu, uweze kutulinda. Roho wako Mtakatifu aweze kunigusa kinywani mwangu na kaa la moto, niweze kumega mkate huu kwa njia ya ufasaha, nisionekane mbali uonekane. Malaika walinde mji huu, na ni kupitia jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
2:3 wa Filipi, msomaji.
Inasema kitabu ni kile cha Wafilipi 2 aya yake ni ile ya 3. Wafilipi 2 mstari wa 3 inasema,
Okoa muda ama umpewe msomaji mwingine sababu ya muda.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Sawa msomaji. Tulipatana na mtumishi ya kwamba mada ni Mungu, Roho na Mwana. Tofauti yangu na mwalimu ambaye ametangulia, mwalimu ambaye ametangulia anafundisha ama anaamini ya kwamba Mungu ni Baba peke yake, Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Jambo la pili, anaamini Roho ni Roho wa Mungu. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu Baba na Yesu pia ni Mungu. Kando na kuwa mwana wa Mungu, naamini Yesu ni Mungu. Zaidi ya hayo, ninaamini Roho ni kiumbe nafsi hai, ako independent kivyake. Na mwalimu ambaye ametangulia, tulipatana kutumia vitabu viwili. Kitabu cha kwanza Biblia na Roho ya Unabii. Watu wa mji wa Kipkona, kama hujui Roho ya Unabii, ni vitabu ambavyo vimeandikwa na manabii wengine na havimo ndani ya Biblia. Kwa mfano, Ellen G. White ni nabii ambaye anathaminiwa na watu wa Seventh Day Adventist, na ukiona msabato yoyote ambaye anayepinga vitabu vya Dada White ameasi imani ya Kiadventista. Na sasa nitakuwa nikitumia vitabu viwili, Biblia na Roho ya Unabii, pasipo kuongeza wala kundondoa. 22:18 Ufunuo wa Yohana msomaji. Sasa tukimbie haraka haraka.
Inasema 22:18, kitabu ni kile cha Ufunuo.
Twende. Twende.
18 hakuna.
Pea mwingine mic. 22:18 haipo ama Biblia yenu ndio haina?
Ni Biblia.
Ah, sawa, nimekuelewa. 22:18 Ufunuo wa Yohana.
Namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Twende. Twende kitabu hiki msomaji.
Mtu yeyote inasema
Kipi kitabu kipi? Qur'ani, Biblia, gazeti ama kitabu kipi? Mtu yoyote atakayesikia, mtu yoyote atakayesikia unabii wa kitabu gani? Sema Biblia.
Biblia.
Twende.
Inasema mtu yeyote akiongeza, mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea huyo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Endelea. Na akiondoa,
Na mtu yeyote atakayeondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
twende. Twende. 30 fungu la 6 Methali.
36.
Twende.
Kitabu ni cha Methali.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema.
36.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema katika 36, Ufunuo juu ya hayawani wa Negebu.
Inasemaje? Twende. Methali 30 fungu la 6 mwalimu.
Inasema 30 mstari wa 6.
Twende.
Inasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Twende. Hakuna kuongeza, hakuna kuondoa. Sasa ni kutembea katika Biblia na roho ya unabii jinsi ilivyo. 14:12 Ufunuo Yohana.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu, imani ya Yesu.
Twende. Na 19:10 Ufunuo Yohana.
19:10 inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako wana walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Twende. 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 Okay, 12:17 Ufunuo Yohana.
Inasema 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao yake waliosalia wazishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Twende. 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 Okay, sasa mambo ni mawili, Biblia na roho ya unabii. Watu ambao wanaitwa watakatifu wanafuata vitu viwili, roho ya unabii na Biblia. Sasa katika Biblia na roho ya unabii inamtambua Yesu kuwa Mungu. Mwalimu,
Naam.
1:1 Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu hapo mwanzo.
naye neno alikuwa Mungu.
Kimbia moja kwa moja mpaka Nabii Isaia 6 fungu 9:6,
9:6.
chapter 9 verse number 6. Isaia, twende.
Kitabu ni cha Isaia.
Twende.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanaume.
tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani, Baba wa Milele.
Twende. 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 Okay, kumbe Yesu ameitwa nani? Hapana, tusiwe na mambo ya nini, tusishangilie, tuendelee kwa point. Biblia, Isaia amemuita Yesu nani mwalimu?
Inasema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, nguvu.
Mungu mwenye Mungu ama mwana?
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele,
Twende. Baba ama mwana? Kwa hivyo Yesu ni Okay, na ni Mungu Okay, kwa hivyo ni Mungu na ni Okay, Yohana 1:1 imesema hapo mwanzo kulikuwa na nani?
mwenye nguvu, Mungu Baba. Neno.
Na neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Na yeye alikuwa nani?
Mungu.
Okay, 2:5 wa Filipi.
2:5 Wa Filipi.
Twende. Twende.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, Na
Twende. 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 Mwanzo. Si kurithi, mwanzo. Alikuwa na namna ya Twende.
Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
Twende. Twende. 1:9 Yohana.
1:9 Yohana Injili.
Twende. Ye, ndio Injili.
Hii inasema hivi.
Twende.
1:9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Twende. Twende.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa hiyo ulimwengu ulimtambua.
Alikuwako ulimwenguni. Twende.
Yeye wale ulimwengu haukumtambua.
Twende.
Ulimwengu ulikuwako kwa uliupata ulimwengu.
Eti.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Twende. Twende.
Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Twende. Mungu mwingine ama huyo? 3:13 Tito.
3:13.
Twende.
3:13 Tito. Inasema hivi. 3:13.
Twende.
Inasema Zena yule mwana sheria na Apolo.
2:13 wakati hapo.
Tukilitazamia tumaini lenye mibaraka na mafunuo ya utukufu wake Kristo.
Mwalimu, kidogo kidogo, nikipotea fungu unaileta.
Sawa.
Wewe si mwalimu wangu, msomaji wangu, hamna mabishano, hamna mashindano.
Ndio. Kabisa. Hakuna. Kabisa.
Sawa, 2:13 Tito. Twende.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu Kristo Yesu
Twende. Twende. Mungu mkuu. Nani huyo? Kwa hivyo Kristo ni Mungu Oh, okay.
mkuu.
Sasa kama Yesu ni Mungu mkuu, wapi Kasina na wengine wanakataa ya kwamba ati Yesu si Mungu, ati amerithi uungu? Kwa nini wakatae? Ni sababu ya kutokujua. 7:2 Waebrania.
7:2 Waibrania.
Twende. Twende.
Inasema hivi 7:2
Ama anzia na 22:29 Matthew.
22:29 Mathayo.
Twende. Twende.
Inasema 22:29, kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Kwa inasema Yesu akajibu akawaambia, mpotea kwa kuwa hamyajui maandiko,
Mnapotea. Kwa hivyo Kasina na watu wake wanapotea kutokujua nini?
maandiko
Kumbe ni ndasa. Nachanganyikiwa, najua nyinyi wote mmetoka Uislamu, sasa nimechanganyikiwa. Twende.
wala uwezo wa Mungu.
Rudia. 22:29, twende.
Yesu akawaambia, mmepotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Yesu akawaambia unapotea hawajui maandiko. Sasa tuwafunze maandiko. 11:25 Yohana.
11:25
Matthew, yaani Matthew 11:25.
Mathayo 11:25.
Twende.
Inasema hivi Mathayo 11:25 inasema hivi wakati ule 11:25, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Twende. Twende mwalimu wangu. Inasemaje? Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba. Twende. Umewanyima kina Kasina hawayajui. Ndio ufunzwa na watoto wachanga sasa. Ingia kwa maandiko. Tumesema ya kwamba Yesu ni Mungu na Yesu si wa kurithi uungu. 7:2 Waebrania.
7:2 Waebrania Inasema hivi 7:2, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyake.
Twende. Twende. Nani huyo?
Tafsiri yake jina lake Mkwanza, mfalme wa haki, mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Twende. Endelea. Endelea.
Hana baba,
Hana baba, hana mama, hana wazazi,
hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wake, Amefananishwa na mwana wa Mungu.
wala mwisho. Twende. Twende. Twende.
Inasema huyo adumu kuhani milele.
Twende.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Twende.
Na katika wana wa Lawi nao wale waupate ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa ametoka katika viuno vya Ibrahimu, bali yeye ambaye uzazi wake hukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alikuwa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi.
Twende. Endelea kabisa. Endelea. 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 Ngojea kidogo. Sasa mpaka mahali tumefikia, nimetoa mafungu mengi nikithibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu na si mtoto wa Mungu. Mada ya kesho tukiendelea, nitakuja kufundisha ya kwamba Yesu hakuzaliwa na Mungu kwa roho ya unabii. Na kama unasema Yesu alizaliwa, unakufuru. Mada ya kesho. Sasa roho ni nani? Twende. Roho ni nani? 1:2 Mwanzo.
1:2 Mwanzo inasema hivi.
Kaka Sino, unapoandika ukumbuke, utakapokuja ukumbuke sijawahi enda muhadhara tena, najifunza. Ile ni darasa. Sasa ukija ujue sijaenda muhadhara tena, na hata Kiswahili sijui nafundisha na Kimeru hapa. Hapa ni nyumbani. Sasa tulisema roho unabii na Biblia. Usinipeleke leo Uislamu, usinitolee fungu ya kuniweka moyo vibaya, juu nitasikia vibaya na ukose mtu wa kuingia hapo. Sasa afadhali nikiwa juu unaona umati umekuwa mwingi na entertain watu nawafundisha. Sasa ukinifukuza utabaki peke yako. Sasa ukanyage break. Roho unabii Biblia, hakuna mashindano, hakuna kukemea. Twende.
Inasema na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Endelea.
Inasema tena nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Twende.
Roho ya Mungu,
Roho wa ama ya.
roho ya Mungu,
Hata walimu wa kwanza kujua ngeli. Roho ya ama wa.
Ya Mungu.
Angalia mstari msomaji.
Ya ngapi?
Twende hapo hapo tu, soma kabisa.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Twende. Nataka kila mtu afungue Biblia yake. Nikisema Biblia mnafungua, nikisema roho nabii mnafungua. Nikisema roho ya ni roho ya. Nikisema roho wa, roho wa. Sababu ya ni roho ya Kang'entu iliye ndani yake. Roho wa, roho wa ni mtu mwingine aliye kando na Kang'entu. Kwa hivyo wa na ya msiweke wa mahali ya ya, sababu utakutesha. Twende.
Inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Okay, roho ya Mungu ikatulia wapi?
Juu ya uso wa maji.
Msomaji.
Naam.
14:17 Yohana.
14:17.
Tufanye haraka sababu ya muda. Najua mtaisikia hata nikipitisha kidogo atanihurumia juu anajua mimi najifunza muadhara. Tena nimekaribishwa siku ya kwanza, niko na uoga, hata ningepewa dhati. Twende.
Inasema 14:17.
Twende. Twende.
Inasema hivi, ndiye roho wa kweli.
Ndiye roho wa Kiingereza mwalimu.
kweli.
Ndiye roho wa
Alafu unasema Kiingereza mara moja ndio tusichelewe. Inasema
zote mbili zinafaa. Twende.
14
Sawa.
14:17.
14:17.
The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him not nor knows him.
Twende. Endelea. Twende. Okay, nilikuwa natafuta jina him. Him. Him ni kitu ama ni mtu? Weka mic kwa mdomo. Him. Ni kitu ama ni mtu?
Ni mtu. Him ni mtu.
Jibu.
Ni mtu.
Ni mtu. Mke ama mume? Sawa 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 mwalimu. Him. Him ni mtu ama ni kitu?
Him ni mtu.
Mke ama mume?
Him ni mwanaume
Mwenye tunazungumzia hapo ni roho wa kweli.
wa kweli.
Sasa roho anaitwa kitu ama anaitwa mtu?
Mtu.
Mke ama mume?
Mume.
14:26 John. Twende.
14:26.
Hamjaiona hiyo.
14:26.
Twende.
Kiingereza Kiswahili.
Kiswahili.
Inasema hivi.
Twende.
Huye 14:26.
Twende.
Lakini huyo msaidizi,
Huyo sio hiyo, hiyo ni kama ng'ombe ama hiyo light ama hiyo ni kitu, huyo ni mtu, huyo. Twende.
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote.
Huyo Roho Mtakatifu Twende. Okay, kumbe huyo Roho Kiingereza
Inasema 14.
6 Inasema hivi.
14:26, twende. Inasema twende.
14:26 Inasema hivi, but the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will
Twende. Him, him, mwalimu.
Whom
Ngojea, twende, twende, twende.
whom the Father will send in my name, he will teach you.
Twende. He, mke au mume?
Mume.
Okay. Sasa labda Biblia itachanganya, sitaki kutembea mafungu mengi. Roho ya unabii sasa fungua. Fungua sasa. 20 MR mtweri tayo 20 MR 68.5. 20 MR muandikie sasa hayo mafungu bila yanaandikwa. Mwalimu mwingine anaitwa Francis alisikia mtu akisema PP, akaniuliza PP ni nini? Ni Patriarchs and the Prophets. Twende.
20
20 MR 68.5.
20 MR 60
Kuja. Sawa. Pia some haraka sababu ya muda. Ukange mic.
Inasema 68.5, the Holy Spirit
Twende. Kirundo Mutharu.
always led to the written word.
Nataka namna hii sasa. Msomaji wa Kiingereza na mtafsiri wa Kiswahili au mtafsiri na Google. Kuna mtu mwingine na mic nyingine anamtafsiria tafsiri. Sababu ya muda please.
Anaweza tafsiri akisoma tu.
Ama asome mwingine atafsiri, haina shida.
Haya, inasema the Holy Spirit, paragraph
5.
Paragraph 5. Inasema the Holy Spirit always leads to the written word.
Roho Mtakatifu kila wakati.
Roho Mtakatifu anaelekeza katika neno lililoandikwa.
Twende.
The Holy Spirit is a person. Roho Mtakatifu ni nafsi.
Hapana, Odesia ni mtu.
Sawa.
Odesia tafsiri vile inafaa. Hebu rudia.
Okay. Mtu na nafsi hakuna tofauti.
Tumishi.
Hiyo ni Kiswahili tu na tafsiri vizuri.
Sawa, Rudia tu.
Nafsi na mtu ni kitu moja, unless Kiswahili.
Sawa, rudia. Rudia.
Haya. Kwa hiyo inasema the Holy Spirit is a person.
Twende. Rudia mahali imeanza. Rudia tu.
Imesema the Holy Spirit always leads to the written word.
Kila wakati Roho wa Mungu anaongoza kwa maandiko yaliyoandikwa.
The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu.
For he beareth witness with our spirits that we are the children of God.
Ni yeye anayeshuhudia roho sisi ni watoto wa Mungu.
Anashuhudia kwamba pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Twende.
When this witness is born,
Wakati huyu msaidi alizaliwa,
wakati ushuhuda huu unatolewa, it carries with it its own evidence, inabeba pamoja nayo ushahidi huu.
twende. Twende.
At such times we believe and are sure that we are the children of God.
Endelea.
Katika wakati huo tunaamini na tuna uhakika kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Sisi ni watoto wa Mungu. Twende.
What strong evidence of the power of truth we can give to the believers and unbelievers when we can voice the words of John. We have known and believed the love of that God hath to us. God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him.
Sawa. 69.1, soma hapo hapo.
69
Dot 1.
paragraph 1 nasema the Holy Spirit as a personality.
Roho ana utu.
Ana utu ama ana nafsi.
Twende. Ana nafsi, yaani ni mtu, yaani unaweza ukamkuta mahali umguse, si ati kusema ni power. Twende.
Inasema else he could not bear witness to our spirits.
Sababu ya muda EV 615.4, soma 615.5, sababu ya muda.
EV EV 6:15.
Dot 5 dot 3 to 6.
Aya dot 3 inasema he was equal with God, infinite and omnipotent. He is the eternal self-existent Son.
Ako ya sasa inasema Yesu ako sawa na Mungu na ako mahali popote na ni wa milele. Twende.
From everlasting, while God's word speaks of the humanity of Christ, when upon this earth, it also speaks decidedly regarding his pre-existence.
Twende.
The Word existed as a divine being Even as the eternal Son of God, in union and in oneness with his Father.
Twende. Kusema ya kwamba yani Mungu anapoelezea kuhusu Yesu, anasema Yesu ni Mungu, hakuwa na mwanzo wa siku zake.
Inasema even as the eternal Son of God.
Nataka nifike hapo. Sasa akifikia pale mwisho anasema ya kwamba kusema yeye na Yesu ni umoja, sio ati kusema ya kwamba ni mtu mmoja. Ni sawa na vile alisema wanafunzi 12. Mtisi usiende, usitoke hapo. Ngojea. Vile alisema wanafunzi 12, akawaambia yasema nawaombea muwe mmoja. Ni kuonyesha ya kwamba hao watu 12 waliunganishwa wakawa mdhaifu mmoja.
Hapana.
Okay, walikuwa 12.
Time imeisha.
Sikatai. Wanafunzi 12 anawaombea kuwa mmoja. Sasa walijumuishwa wote wakaingia ndani ya Petro watu 12, ama walikaa independent. Kila mtu alikaa independent. Kwa hivyo kusema Yesu na Mungu ni mmoja, kila mtu ako independent. Na Roho ako independent. Malizia fungu. Malizia hapo. Sisomi fungu lingine. Ni hiyo hivi peke yake, malizia sababu ya muda.
Haya.
Twende.
Inaendelea kusema
Twende.
from everlasting he was the mediator of the covenant, the one in niko paragraph ya 4.
Uko ya ngapi? Enda ya 5 sababu ya Yesu.
Ya tano nasema Christ na hakuna ya tano, ni 6:16 paragraph 1.
Soma hiyo mpaka ya 4.
Inasema Christ shows them that although they may reckon his life to be less than 50 years, yet his divine life could not be reckoned by human computation.
Twende.
The existence of Christ before his incarnation is not measured by fingers.
Dot 2.
Ndoto inasema Jesus declared, I am the resurrection and the life.
Dot 3.
Inasema when they Israel came to Sinai, he took occasion to refresh their minds in regard to his requirements.
Nataka sasa dot ya mwisho na 17:1 malize hapo.
The eternal heavenly dignitaries, God and Christ and the Holy Spirit.
Nani atatafsiri hapo sasa? Hiyo ndio majina nilikuwa natafuta hiyo.
Inasema nguvu hizi za milele za mbinguni.
Rudia tu, rudia usome alafu tafsiri.
Inasema the eternal heavenly dignitaries, God and Christ and the Holy Spirit, arming them the disciples with more than mortal energy, would advance with them to the work and convince the world of sin.
Endelea. Endelea.
We need to realize that the Holy Spirit, who is as much as a person as God is a person, is walking through these grounds.
Roho ni mtu, tumalize. Roho ni mtu kama vile Yesu alivyo mtu na anatembea katika dunia hii. Malizia.
Kama vile Mungu alivyo mtu.
Yaani Roho ni mtu kama vile Yesu alivyo mtu. Kwani sawa?
Si Yesu ni Mungu.
Roho sawa. Roho ni mtu kama vile Yesu alivyo mtu.
Ngoja Kang'ethe, tunaweka vile ilivyo.
Tafsiri basi.
Inasema, narudia.
Tafsiri.
Inasema the Holy Spirit is a person.
Roho ni mtu.
For he beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Kwani umerudi nyuma ama umerudi nyuma, si huko.
Sorry.
Angalia 17.1.
Haya.
Hivi 617.1.
Umeenda wapi? Nirudi kidogo.
Na twende.
Inasema we need to realize
Tumekuja kugundua
that the Holy Spirit, who is as much a person
Roho Mtakatifu anafanana na mtu
as God is a person,
kama vile Mungu alivyo mtu. Kwa hivyo endelea tu, hujamaliza fungu.
bas, is walking through these grounds.
Anapitia katika ground hii ama anatembea.
Now,
Ukienda hapo chini unakuja maliza. Nilikuwa nataka mahali nasema kuna watu watatu mbinguni hapo. Nimalizie tu please. Nataka waito watu. Nataka waito watu sababu niliambia nitoe fungu inayosema ya kwamba ni viumbe ama ni watu.
Na wote wako equally, na wote ni Mungu. Twende. Ati masaa imeisha.
Wacha tuende na muda tafadhali.
Sasa kama si mambo na masaa, hebu tuseme nimekubali tarudi awamu ya pili. Leo mlikanyanga life wire na sitaki mambo ya ni kuaruswa hapa ati ni tukanwe mafungu mafungu. Roho na Biblia vitu viwili. Pia hayo mengine siyajui, kama ni kanuni iko na wenyewe. Sitaki mafungu.
Okay, asante. Tunashukuru. Tuko kwa ajili ya kuelewa ukweli mahali huko. Mwenye masikio aambiwe sikilize, wala mwenye macho aambiwe atazame. Basi mimi ni mwenyekiti tu, na Kang'ethu ametumia dakika 26 na sekunde 27. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwa sababu ya muda nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa dakika 10. Na ikiwa ni dakika 10, na dakika 10 tafadhali. Kang'ethu tu amelazimisha kwa upendeleo, lakini tafadhali tunataka kufuata muda. Ni sawa. Naomba tafadhali, tunataka tufuate muda. Hata saa hii tunataka muda ufuatwe kikamilifu, maana tunataka kuingia kipindi cha unabii pia. Kwa hivyo tafadhali, mtu akipewa muda akuwe muungwana, atumie muda wake vizuri. Na naomba hivyo. Mwalimu, karibu.
Haya, kwanza nashukuru kwa sababu nimemsikiliza Kang'ethu tena kwa utaratibu sana. Lakini kuna mahali amesema Yesu si mtoto wa Mungu. Hiyo ni hatari sana mzee. Hiyo tafadhali, hiyo ni hatari kwanza tena kwa maisha yako ya milele. Usidhubutu kusema kitu kama hiyo tena kwa sababu ni hatari. Kusema Yesu si mwana wa Mungu ni hatari, maana hiyo ndio imani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 mpaka 5 amesema Yesu si mtoto wa Mungu, hajazaliwa na Mungu. Hiyo si ni hatari?
Hiyo ni balaa.
Soma hiyo.
Inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, ndiyo imani yetu.
Ndio. Aha. Maliza. Nini? Aha.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Maliza. Nani? Hiyo ndio imani yetu.
Yetu.
Huyo amesema Yesu si nani?
Si mwana wa Mungu.
Ameacha imani.
Ameacha imani.
Rudi kwa imani brother. Sasa alafu kitu kingine ambaye nimegundua huku nisikiliza. Wewe umekuja kuongea vitu nilivyoongea huku nisikiliza. Na makosa ambayo umefanya, kwanza haujathibitisha madai ya utatu. Utatu labda uwe ujui. Utatu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wanatengeneza one God. Hiyo ni kitu ambayo hujathibitisha. Wewe ile kitu ambayo unadhani umetetea utatu umethibitisha, ati ni kutoa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu na alikuwa kwa Mungu. Sasa ungetuambia Yesu alikuwa kwa Mungu gani? Kati ya Yesu ambaye ni Mungu na huyo aliyekuwa kwake. Sasa Mungu wa Biblia ni nani? Hiyo ndio hukusema. Mimi nilikwambia kitambo, Yesu ni Mungu maana ni mwana wa Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu anatumia jina la baba yake, na si kusema mimi, ni Biblia ilisema. Msomaji, wacha nimuulize Yesu.
Mwalimu, ndio.
Wewe Yesu, je, jina hilo unalolitumia ni la nani? Yohana 5:43.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kumbe Yesu amekuja kwa jina la nani?
Baba yake.
Kwa hivyo Yesu akiitwa Mungu ni jina la nani?
Baba yake.
Kwa hivyo Yesu alikuwa kwa Mungu ambaye ni nani?
Baba yake.
Hebu nisaidie 20:17 Yohana.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu ni Mungu wenu.
Usinishike. Aha. Kawaambieje? Ambaye maliza. Naye naye Kumbe Yesu alikuwa kwa Mungu ambaye ni baba ya hiyo.
Wake, baba yake.
Usirudie tena mzee. Alafu ukatoa 9:6 Isaya. Hebu soma.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Subiri kwanza, hiyo haukutumia haki ya hiyo andiko. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwanza alikuwa amezaliwa na nani? Kwa ajili yetu. Alafu kasema hajazaliwa na Mungu. Alikuwa amezaliwa na nani hapo? Maria. Ni Maria amekuwa amemzaa hapo. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Endelea.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa.
Tumepewa.
Sasa nani huyo alitupea huyo mtoto? Si unaona utumii haki ya maandiko. Sasa wewe ule mtoto anaitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wa milele.
Sasa yeye akakanisa sasa niliwaambia lazima wafanye kitu inaitwa somersault ya maandiko. Hakuna andiko linasema Yesu ni Mungu Baba, lakini maandiko yanamuita Yesu Mungu na tena yakamuita Baba wa milele, sio Mungu Baba. Kwa nini Yesu aitwe Baba wa milele?
Inasema
Andiko lilisoma walisikia.
safi.
Sasa ile kitu ambayo nataka niwaonyeshe kwa nini anaitwa Baba wa milele.
Wa milele.
Waibrania 2:13 inasemaje?
Inasema 2:13.
Waibrania.
Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Yesu anasema atamtumainia Mungu.
Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Na nani? Kumbe Yesu ana watoto aliopewa na nani?
Na Mungu
Hao watoto watamuita Yesu aje?
Baba
Ndio wanamuita Baba wa milele, maana amepewa hao watoto na nani?
wa milele. Na Mungu na Yesu
Kwa hivyo kuna Mungu na yeye ambaye Yesu amepewa watoto na nani?
Na Mungu milele.
Ndio hao watoto wanamuita Baba wa Una kangetu sasa. Angalia. Ukatoka hapo, kwanza ile kitu imenifurahisha ni kwa sababu nasema chukua ya Kiingereza. Na mimi wacha nichukue ya Kiingereza kidogo. Hebu chukua Biblia ya Kiingereza King James Version, Tito 2:13 aliyoisoma.
Ninayo. Alisoma 2:13.
2:13.
Inasema hivi.
Tito.
Looking for the greatest hope and the glorious appearing of the great God, our Savior Jesus Christ.
And kwa hivyo kuna great and kwa hivyo kuna Mungu na nani?
God, our Savior Jesus Christ. mkuu Mwokozi Yesu Kristo.
Hiyo ndio tafsiri ya kweli hapo Kang'etu.
Ni wawili.
Sasa ukisema ya kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu, maandiko inakuwa na contradiction. Kivipi? 14:28 Yohana.
Kiswahili.
Kiswahili. Utatu hakuna.
Mlisikia kwamba
Mungu Baba, Mungu Mwana. Mimi hata nilikojea kwa roho ya unabii utoe andiko Mungu Roho. Wanasema ati Holy Spirit is a person. As a much God is a person. Nani alikuwa amekataa? Kwani roho ya hewa? Itakosaje kuwa person? Ni roho ya mwenye person ambaye ni person. Kwani ni roho ya hewa? Tuna hiyo inaitwa the spirit of Christ. Si spirit ya hewa, inaitwa is a person. Kwa sababu Christ is a person. Kwani Yesu akikupea roho wake, ni hewa itakuwa ndani yako? Si ni yeye?
Ndio.
Si ndiye anakuwa person?
Kabisa.
Ona huyu. Soma hiyo.
Inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu, kama mngalinipenda mngalifurahi,
Hey. Ndio. Aha. Kwa nini? Maliza.
kwa sababu ni mkuu kuliko mimi.
Kumbe Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko.
Yeye.
Kwa hiyo ukisikia Mungu mkuu ni baba wa nani?
Kwa Yesu.
Hey, ni baba wa Yesu. Inaitwa Baba ni mkuu kuliko mimi. Hiyo ndio tafsiri ya ukweli. Lakini kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hiyo ni kitu hakuna. Na kwa kweli wewe umekubali hakuna. Sasa nimesahau simu yangu hapo, nisaidie. Unajua kuna kitu moja, hata mimi sikatai Yesu ni Mungu by nature, si nafsi. Wacha nikusomee roho ya unabii, hata itakuwa imekumalizia tu haraka sana. Wanafikiri hakuna mahali roho ya unabii inaita Yesu God, God Son, God the Son, hakuna. Hakuna mahali roho ya unabii inaita Roho Mtakatifu Mungu, hakuna. Na kama kunaye uje utoe. Sasa mimi nakusomea kitu moja. Mimi sikatai Yesu ni Mungu. Sikatai. Lakini nasemaje? Sasa wacha nikusomee. Msomaji chukua hii, hebu kuja mpelekee hii. Anisomee hii. Nataka unisomee hapa tu. Unisomee hii nukuu. Na kange tu hii usikilize vizuri na ukija uvunje. Ukija tu ivunje usipite juu juu. Unaona maandiko yako yote nimepita juu. Haya, nisomee hii. Inaitwa Ellen G. White Manuscript Release ya 116 December 19 1905. Sasa sikiliza vile naamini hivyo. Sasa ukiweka Yesu awe Mungu nafsi, Roho awe Mungu nafsi, hizo ni Mungu ngapi? Hizo ni Mungu tatu. Hiyo ndio ile kitu tunakataa, si uungu wa Yesu. Sisi hatukatai uungu wa Yesu. Jesus is God infinity, not personality. Soma hiyo.
Ellen White Manuscript 116 December 19, 1905.
Soma.
Inasema the Lord Jesus Christ,
Inasemaje? The Lord Jesus Christ,
the only begotten Son of the Father, the only begotten Son of the Father, is truly God in infinity,
We Mungu Mwana. Man. Endelea. Is truly God.
In infinity, but not in personality.
Na huyo anasemaje?
Ni Mungu person.
Lakini hapo yeye hapo naona mahali unako makosa iko.
Infinity, person, infinity.
Makosa iko kumweka Yesu Mungu person. Si kukataa. Yesu ana uungu. Fullness of Godhead iko ndani yake. Ilimpendeza Baba uungu wote ukae. Si eti kwamba kwa sababu Yesu ana uungu akakuwa Mungu namba 2. Biblia inasema imechanganya, imetuchanganya. Biblia inasema kuna Mungu mmoja. Hebu saidia Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu
Tena kama tunasema Yesu si mtoto wa Mungu kabisa na mdomo yake huyu. Alafu niambie hii itakuwa uko salama.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, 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 Si Baba Mwana na Roho.
Ndio. aliye aliye si Baba Mwana Roho. Kwa hivyo ukiambiwa nafsi moja ambaye ni Mungu wa kweli ni Baba wa Yesu. Lakini Yesu kwa sababu ni mwanawe kwa kuzaliwa ambaye kanisa tunakataa, hiyo ndio inakuwa na fullness of Godhead. Anakuwa na nature, anakuwa sawa na Mungu kwa sababu amezaliwa na Mungu. Akachukua Waibrania 7:2 akaweka Yesu hapo. Hapo si Yesu huyo. Huyo anaitwa Melkisedeki.
Mfalme wa Salemu.
Melkisedeki amefananishwa na mwana wa Mungu. Unamsikia hana baba, hana mwana. Si baba wa kuzaa yeye. Ni kwa sababu katika ukoo wa kikuhani ulikuwa unatoka katika ukoo wa kina Haruni. Yeye akitafutwa hapatikani hapo. Kwa hivyo huyo ni Melkisedeki, si Yesu. Unaona ikipatikana pale anasema amefananishwa na mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna mwana wa Mungu na kuna Melkisedeki. Sasa unachukua mwana wa Mungu unamweka kwa Melkisedeki. Biblia nzima, na ninaomba maana umepewa dakika 20 ukaenda 26. Naomba hata umuongezee zingine katika roho ya unabii, vitabu vyote muungane nyote pamoja na Biblia, muungane nyote, msaidiane. Wapi andiko linasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Mjadala ishe. Kama hamuna, mtakuwa kwa shida mpaka muache hiyo andiko, mpaka muache hiyo mafundisho. Fundisho hilo linapatikana wapi, msomaji?
Mwalimu,
Chukua katekisimu. Hiyo katekisimu ndio iko na hiyo fundisho lenu, si Biblia.
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Kumbe hiyo ni kanisa, ni kitabu ya kanisa Haya, nipe ukurasa wa 16.
Catholic. Katika imani ya Kikristo ya Katoliki, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Inasemaje?
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Nani? Ndio.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Soma 17 hapo.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini? Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Nani? Mungu Baba, Mungu Mwana, Anapatikana kitabu gani?
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Katekisimu ya Katoliki.
Ati inapatikana wapi?
Katekisimu ya Katoliki.
Sio Biblia.
Hakuna kwa Biblia.
Ukiona watu wanaamini hivyo ni Wakatoliki.
Wakatoliki.
Kama unaamini hiyo ni Katoliki, hata uende mahali pameandikwa SDA, wewe ni Catholic. Afadhali tu uende Catholic mara moja tujuage wewe ni Mkatoliki. Hakuna lingine, hakuna. Mimi nawaambia ukweli. Biblia iko wazi. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Yesu ni mwanawe. Msomaji, hebu chukua pambano kuu.
Mwalimu,
Unajua ameizungumzia roho. Hii baada ya roho hakuna kwanza msabati yoyote anawezana nayo katika roho nabii. Hayuko. Na kama kunaye tuweke siku. Tutumie hizo vitabu uone vile itakufanyia. Hebu nipe ukurasa wa 9, pambano kuu.
Maandiko yanafundisha wazi kabisa kwamba ahadi hizi hazikuwa kwa ajili ya nyakati za mitume tu.
Ni ile andiko alilolisoma akatumia jina hii. Ningekusomea katika hiyo, hata sikatai hii. Sikatai ile, hata Roho Mtakatifu kuna mahali anaitwa it. Ukitaka nitatoa. Sasa hiyo andiko ulilolitoa ndio inaelezewa hapo na leo nabii umefunga, hujamaliza?
Sijafunga.
Endelea.
Inasema yamefundisha wazi kwamba ahadi hizi hazikuwa kwa ajili ya nyakati za mitume tu, bali zilikuwa zinaendelea katika kanisa la Kristo katika vizazi vyote.
Ndio. Maliza.
Mwokozi aliwahakikishia wafuasi wake, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndio. Kumbe Yesu aliwaahidi wanafunzi wake Roho Mtakatifu, akasema walipo watu wawili au watatu ako Kwa hivyo hata Yesu saa hii ako wapi?
Roho Mtakatifu ako hapo. Hapa.
Unamuona?
Hatumuoni.
Kwa maana ako hapa
By spirit,
by his spirit. Tuna spirit of Christ. Hatuna Mungu Roho, tuna spirit of Christ. Sasa kwa nini mnakataa spirit of Christ? Mnataka Mungu Roho? Hiyo ndio makosa. Mwenyekiti, naomba hata muongezee muda. Atutolee mahali kwa roho ya unabii Mungu Roho. Atoe tu. Si kusema person, tukatai.
Ni kweli hata mimi sijakataa person mahali. Mimi ni mwenyekiti tu.
Namkaribisha Mwalimu Kang'endu, uko na dakika 10, na tafadhali zikiisha tu hivi tafadhali tuzime vyombo. Yeye hata hajamaliza hizo 10. Haya. Kwa hivyo asante kwa kutumia muda vizuri mwalimu. Karibu nawe, natumai utatumia muda vizuri. Asante, ubarikiwe. Wewe ni mtaratibu, dakika 10 natumai utatumia vizuri.
Msomaji mmechange na Mutwiri, naomba ujaribu kuokoa muda, na kama utaokoa muda upewe huyo mwingine, sababu mtakula dakika zangu, sababu ya mtakula dakika sababu ya msomaji kundelea, lakini kama utaharakisha ni sawa.
Nisomee.
Tulisema asitumie vitabu vingine, tukasema ni Biblia na Roho ya Unabii, sababu tunaamini vitu viwili, Biblia na Roho ya Unabii.
Ukitaka badilisho
Akafanya makosa akatoa kitabu katika Catechism ya Catholic, na mimi nataka nimtolee kitabu katika Catechism ikifundisha ya kwamba wale watu wanaosema ya kwamba Yesu alizaliwa na Mungu, hiyo ni doctrine ya Catholic. Na Roho ya Unabii inakataa sisi kama Waadventista kukubali hiyo doctrine. Ndio tusomee. Msomaji kuja. Josephine, soma kitabu hiki na useme kimetoka wapi.
The Converts Catechism of Catholic Doctrine, page 31 by Peter Gersman, September 16, 1957.
Twende. Twende.
The Son proceeds from the Father by generation, and generation means the process of begetting offspring, reproduction, or giving birth to.
Kwa hivyo hiyo ni imani ya Katolika mko nayo ya kusema Yesu alizaliwa. Tuweke mada ya kesho ya kwamba Yesu hakusaliwa. Hiyo mnasema alizaliwa na Mungu.
Hiyo ametafsiri vibaya.
Hapana Muthisia, wewe ni mwenyekiti ama wewe ni mtafsiri?
Umetafsiri. Ni sawa, endelea.
Sawa. Kile kitu ninafunza mada, tunasema ya kwamba Yesu ni kiumbe, Mungu ni kiumbe na Roho ni kiumbe. Na hiyo ndio mnakataa. Watu watatu wasimame hapa. Somaji. Somaji.
Ndio.
6 BC 1074. Bible Commentary volume 6 page 1074. Watu watatu wasimame hapa tu. Mfano. 1074 hiyo Bible Commentary volume 6 page 1074. Kwanza kuna fungu wanayoikataa ya Biblia itoe 2019 Mathayo. Wanasema iliongeza, sijui nani aliongeza. Toe hiyo.
Inasema Matthew 20, 19 28.
2019 Mutwiri, na hizo dakika mnapoteza ujue nitahesabiwa hizo.
Inasema 28:19.
Twende. Unajua msomaji wa Ndasa anaenda speed. Msomaji wangu ana delay. Kwa hivyo mimi dakika zangu ni 20. Twende. Twende.
Inasema basi enendeni ulimwenguni
Basi enendeni ulimwenguni.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Twende. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu atukani kidogo kenda tume yako hapo na boya yako yako longa tana. Muthomi. Oh, Mutwiri ta timoto ta timoto. Oh, sio 12:32 Mathayo.
12:32 Mathayo inasema 12:32 inasema hivi, inasema naye mwana wa Adamu,
Mwende. Twende. Ndenda 10:32 kuora karuma kirundu. 10:32 Mathayo.
inasema 10:32 inasema hivi, basi kila mtu atakayekiri mbele za watu,
Twende. Mstari gani hapo? Wakati inasema maiyo yote yakarekerwa. Uroka ruma Murungu akarekerwa, uroka ruma tana akarekerwa, ruma kirundu aterekerwa. Kila 12:32 ni 10:32 amo
Mathayo
Mathayo 12:30 na
12:32 ama 34 hapo. Kalia.
inasema 12
Potezi romo kita kaisi anjiri huko yaro. Bongo confusing. Nina 55 tuanzie hapo sasa.
Inasema 32, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa,
Twende. Mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Simama hapa mwana wa Adamu. Twende.
bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu
Atakayenena juu ya Roho Mtakatifu.
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Oh, kisasa kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho. 28 Mathayo imesema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Atakayeamini abatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bible Commentary Volume 6 1074. Taki kifungu haraka. Ndiboni mafungu na haya ya ila batayaona. Twende 1074 Bible Commentary Volume 6. 6 BC 1074 ndio hiyo. Dot 5 naanzia na mambo na ubatizo. Dot 5 kama dot 8 ndio hii. Sasa unajua ubaya, nakuja msomaji wangu njoo sasa mnaniepa.
Inasema hatuwezi kuepa,
Mnataka kunipotezea muda tu.
wewe ni wetu.
Twende, twende.
Inasema in baptism we are given to the Lord as a vessel to be used.
Katika ubatizo Mungu ndiye ametupea tutumie.
Baptism is most solemn renunciation of the world.
Ubatizo ni jambo la muhimu.
Self is by profession, dead to a life of sin.
Twende. Twende, yani ni katika kufa katika dhambi.
The waters cover the candidate,
Maji yanamfunika anayebatizwa.
and in the presence of the whole heavenly universe,
Presence, uwepo wa mbingu, mbingu yote unakuja pale katika mto, mahali mtu anabatiziwa,
the mutual pledge is made.
katika pale kunapowekwa hilo neno ambalo ni ubatizo. Twende.
Inasema, in the name of the Father,
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
the Son, and the Holy Spirit. Man is laid in his watery grave,
Mtu anazikwa katika kaburi la maji, alafu anabatizwa.
buried with Christ in baptism, and raised from the water to live the new life of loyalty to God.
Akitoka majini anaishi maisha mapya katika Kristo. Twende.
The three great powers in heaven
The three great powers in heaven
are witnesses.
wanakusudia,
They are invisible
waonekani na macho
but present.
lakini wapo. Nguvu tatu za mbinguni, nguvu tatu za mbinguni, mtu akibatizwa zinakuwa pale. Mungu ni nguvu, Yesu ni nguvu, Roho ni nguvu. Muangalie hiyo, wote ni power. There is a three great powers in heaven. Kuna nguvu tatu mbinguni, na hizo nguvu, Mungu anaitwa nguvu, Yesu anaitwa nguvu, Roho anaitwa nguvu. Sasa mkuja hapa mwanze kupindua ati Roho ni Roho wa Yesu, anakaa ndani ya Yesu, ameseparatiwa. Biblia inasema ukitukana Baba utasamehewa, ukitukana Mwana utasamehewa, lakini ukimtukana Roho hautawahi samehewa. Sasa wewe ni nani ukuja na Roho muingiza ndani ya Mwana? Ingia hapa. Gabuzozi, kumaniko gabuzozi. Sasa Roho ameingizwa hapo. Wewe ni nani unaingiza Roho ndani ya Yesu? Na fungu gani? Roho ni independent, Yesu ni independent, na Mungu ni independent, na wote ni watatu, na hakuna mwenye amezaa mwingine, na hakuna mwenye ako na miaka mingi kuliko mwingine. Mkitaka mada kesho iwekwe. Ukisema ya kwamba Yesu alizaliwa, doctrine ya Catholic, nimetoa fungu. Msomaji, Evangelism page 617. Twende. Kimbia, kimbia, kimbia.
Evangelism
Page 16.5. Itangira mtu weri mathayo kathoka itu. Twende.
inasema personality of the Holy Spirit.
Twende. Yaani utu wa Roho Mtakatifu, utu.
We need, niendelee.
Twende.
We need to realize that the Holy Spirit,
Tumekuja kugundua Roho Mtakatifu
who is as much as person of as God is a person,
ni mtu kama vile Yesu alivyo mtu,
is as much person as God is a person,
na ni mtu kama vile Yesu alivyo mtu. Twende.
is walking through these grounds.
Anatembea katika dunia vile Mwanzo 1:2 ilisema kabla ya dunia ya umbwa Roho alikuwa anatembea. Mnakuja kusema ati Roho ni power. Ni power lakini ni kiumbe na ako na mwili. Twende. Kimbia.
Inasema dot 6, the Holy Spirit is a person, for he bears witness with our spirits that we are the children of God.
Twende. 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 Endelea.
When this witness is born, it carries with it its own evidence.
Endelea.
At such times, we believe and are sure that we are the children of God.
Twende. Twende.
The Holy Spirit has a personality, eh?
Roho ako na utu.
Else, he could not bear witness to our spirits and with our spirits that we are the children of God.
Twende. Kimbia. 17:1.
17.1. Hiyo ndio niko.
Twende, endelea.
He must also be a divine person, else he could not search out the secret which lie hidden in the mind of God.
Kama Roho wa Mungu sio kiumbe, angekuwa na uweza wa kuchunguza mawazo ya Mungu. Kwa hivyo ni kiumbe. Twende.
Inasema, for what man knoweth are things of a man saved the spirit of man which is in him.
Twende. Twende.
Even so the thing of God knoweth no man but the Spirit of God.
Hakuna mtu anaweza kujua akili za Mungu, lakini Roho wa Mungu. Endelea.
Inasema hivi, the power of God in the third person.
Hebu kasi nasikia hiyo. Oya, ulisikia hiyo?
Anaitwa Ndacha.
Ni ndasa. Sawa. Thigerie ndasa, thigerie usomee hapo asikie.
Aelewi Kimeru.
Aelewi? Thigerie ni kuwa sikia hapo. Twende.
Inasema the prince of the power of evil,
Au hakuna, rudi hapo mahali umepita.
ndio the power of the God in the third person.
Ya hapo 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 sawa. The power of God in third person. Uwezo wa Mungu kwa kiumbe cha tatu, kiumbe kangwana kangentu kana nani. Twende.
The prince of the power of evil can only be held in check by the power of God in the third person of the Godhead.
Twende. Twende. Yani the third person in God end. Hii ni title ya Mungu. Vile unasikiaga president ama pope. Pope ni title. Basi ukakuja kusema ati Mungu ni mmoja according ati na 1 Corinthians 6:8, 2 Corinthians sijui 3:17, si hapana. Mungu ni mmoja kwa mjibu wa Paulo akifundisha mambo ya kutokuabudu miungu wengine, lakini ati unakuja kutoa 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanao wa pekee. Ni mwana wakati ameona kuwa Mungu hakuna aina maana kulingana na 2:6 wa Filipi, anaishi umorungu, akajifanya binadamu. Twende.
17.3. In cooperation with three highest powers.
Wanaunganika watatu katika hizo power.
We are to cooperate with the three in highest powers in heaven.
Wote watatu wana cooperate. We cooperate watu onjara no wate aba cooperate hao watatu wata ni njara huu bairinganire huu. Wote watatu kule mbinguni wanaunganika. Sitoi waraka wa kwanza wa Yohana 5:8, sitoi hiyo, natoa roho nabii. Wote watatu kule mbinguni wanaunganika, wanakuwa kitu kimoja. Twende.
Inasema, with the three highest powers in heaven.
Kuna nguvu tatu mbingu, nguvu tatu kubwa kule mbinguni.
We are to cooperate with three highest powers in heaven.
Wanafanya hizo nguvu tatu zinafanya kazi zikiwa mmoja.
The Father,
The Father, the Son, and the Holy Ghost.
the Son, and the Holy Ghost. And these powers will work through us,
And these powers will work through us.
making us workers together with God.
Tunafanya kazi pamoja na wao. Na hii kazi yenu juu mmekataa roho, roho hayuko hapa. Mmekataa roho na roho amewaacha. Mmekataa. Hadi moja kataa. Na roho anawapea maonyo. Ukiangalia hapa kwa mitandao hapa. Hata hebu toa hapo. Ingia YouTube, andika YouTube ya Ndasa uone. Juzi hapa ukienda makambi hapa kunaitwa Mikinduri. Watumishi wakiwa wanatoka, mtu anaitwa Malaika wa hapa, wakakufa watu watatu. Unajua kama malaika angelikuwa analinda na kuwa na ulinzi wa Mungu, kama wanaenda kazi ya Mungu, amungegonga muue watu watatu. Sababu roho amewaacha. Nitatoa mafungu kesho nikisema ya kwamba ngojea 20 M1 inasema mtu akianza kudiscuss mambo ya roho na kumdunisha, roho anawaacha. Hebu nikwambie, roho wa Mungu hakuwa katika mabishano ama katika kumdunisha. Nitawapea zaidi ya testimony 10 katika mitandao yenu naonanga.
Haya,
Naonanga. Hebu nikwambie mtesi, sikia.
time imeisha eh?
Ngojea hata ukisikia point time imeisha. Hata ile makofi nitakubali sasa. Ukisikia point hapo mnapiga makofi. Sasa nimekubali hata ile makofi. Mutesi nimekubali. Hebu ngojea, time imeisha. Naambia Kasina mambo mawili tu. Ngojea. Ngojea, mambo ni mawili. Ngojea. We, geli. Kasina mpea mambo mawili peke yake. Ndasa ni ndugu yake, watu wametoka Uislamu na ndio wanasema Mungu ni mmoja. Ile mafunzo ya Uislamu ndio wamewaletea, wanawakanganya nayo, sikia. Ah, sawa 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 sawa. Nina confuse jina. Ngojea. Nimesema mambo mawili.
Huyu aseme hivi, mimi kama Ndasa nimekubali Yesu ni Mungu. Jambo la pili, nimekubali Roho ni kiumbe, ako independent. Akikubali maana ishe, tuwe kitu kimoja. Lakini akisema anapinga roho ni, akisema roho sio kiumbe, ati roho ni nguvu ya Yesu, tutaendelea hata kama ni mwezi mzima mpaka akubali na maandiko na atoe maandiko. Hatutaki mambo ya zigzag. Atoe mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, atoe akubali Yesu ni Mungu. Asipokubali Yesu ni Mungu, maana iendelee. Jambo la pili, akikubali roho ni kiumbe, nafsi, unajua anasema roho ni nguvu ya Yesu. Akikubali ni mtu independent, tutaangalia. Asipokubali, maana iendelee.
Okay, asante. Tunashukuru. Tafadhali, sisi ni watu wa Mungu na tunataka tufuate utaratibu wa maandiko. Ndio maana hatutaki kufanya upendeleo pande yote. Kang'ethe umetumia dakika 13 sekunde 34 ndizo umetumia, na tunaomba ili kwamba tufuate muda. Ikiwa tumesema mtu atumie dakika 10, tafadhali situmike hizo. Ikiwa tumesema mtu atumie dakika 2 kuuliza swali, mwenye atakuwa fanya hivyo hakuna hisia mbaya zitaanza kuinuka, si ndio? Natumai, tafadhali naomba.
Nimepitiza dakika 3 na apologize. Yeah, please.
Asante, ubarikiwe. Kwa hivyo tafadhali, kama kuna nataka kuuliza swali, ndio nataka kumpea kipaza sauti. Maswali kwa walimu wote wawili, maana mwalimu Ndacha ndiye alianza, utaanza kuuliza swali. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, nataka kuweka utaratibu. Sasa katika maswali ambayo inaulizwa, je, yanapojibiwa walimu watanisaidia, kuna kusawasisha baada ya mtu kujibu?
Haya, anasema watu wa nje waulize kwanza, wale wanasikiliza kwanza.
Sawa. Kuna kusawasisha.
Mwenye akiulizwa Kang'ethe akijibu najibu.
Sawa.
Nikiulizwa anajibu najibu.
Sawa. Kujibu swali dakika ngapi?
Dakika 5 kujibu.
5.
5 5.
Uliza.
Kuuliza swali dakika 2 peke yake. Kwa hivyo ukipewa kipaza sauti unataka kuuliza swali, swali ni dakika 2, swali inajibiwa dakika 5 pande zote mbili. Natumai imeeleweka. Kwa hivyo nikikupea kipaza sauti nitafinya dakika 2, ukimaliza kuuliza swali, hata ukitaka kutoa fungu ili uulize swali umekubaliwa. Bora ukae within dakika 2. Dakika 2 zikisha, kama hujauliza swali, labda tupe mtu mwingine kipaza sauti aulize swali. Natumai nimeeleweka. Asante. Wacha tu tuniruhusu tupe. Sawa, karibu mwalimu Mutua,